الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tunaendelea na darasa letu la tafsir ya Qur'anul Karim, Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Suratul Qital. Aya yetu ni aya 19, inasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah fastaghfir li dhanbika walilmu'minina walilmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Leo tunaingia katika sehemu yetu ya ngapi? Sehemu yetu ya ngapi? Sehemu ya tatu, ambayo inasema nini? Kipengele gani? Na vigawanyo kwenye hiyo aya. Aya ina vigawanyo vingapi? Aya ina vigawanyo vitano. Cha kwanza ni fa'lam, ni al-ilmu. Al-ilmu, elimu. Katasi umepata? Tuna katasi sisi. Cha pili ni la ilaha illa Allah, ambayo ndio tutajikita kuiongelea kwa kina. Kigawanyo cha tatu ni istighfar. Istighfari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujifanyia yeye mwenyewe, lakini pia istighfar kuwafanyia waumini wake. Na hiyo ni katika moja ya dalili kubwa kwamba mtu anaweza akamwombea mwenzake. Na ziko aya nyingi tu ndani ya Qur'ani zinaeleza kwamba mtu anaweza akawaombea wenzake. Rabbana atina, Mwenyezi Mungu tupe, maana ni wewe na wenzako. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na hizo. Lakini pia inaeleza harakati nzima za mtu tokea maji ya uzazi yanapohama kutoka kwa baba yake na akaingia kwa mama yake, na malaika kushughulika kwamba atazaliwa mtoto gani, mpaka yeye kufikia kufa, mutakalib. Lakini pia inazungumzia maisha ya baada ya kufa, akiingia kaburini mpaka kufufuliwa. Mwenyezi Mungu hizo sehemu zote anazijua. Sasa leo tutazungumza kidogo kwenye elimu, na tukiwa uhai na salama, kesho pia tutagusia hapo insha Allahu taala. Kesho kutwa tutaanza na sehemu yetu inayozungumzia ubora wa la ilaha illa Allah. Sasa hapo utaanza kumiminika nayo. Katasi tulizo nazo zinatoka kwenye kitabu Minhajul Mutaallimi, Minhajul Mutaallimi, na kitabu hicho tumekiandika ni cha Imamul Ghazali. Hii karatasi tulionayo imetengenezwa kwa karatasi mbili, yaani tumekata kurasa mbili tukaziunganisha pamoja. Ndiyo maana ukisoma Sehemu zingine kwenye namba, labda namba 1, namba 2, huwezi kuona ufafanuzi wake hapo. Kitabu hicho atakayekitaka ninacho kwa PDF, naweza nikamrushia. Na sio kitabu kikubwa sana, ni kitabu chenye kurasa chache. Tuzungumze mambo mawili kuhusu elimu.
Shehe, samahani bwana.
Na
Shehe, umekwisha zungumza kwamba aya ina vigawanyo vitano, lakini umetaja vitatu, umerudi kwenye elimu, hujamalizia ya hapana.
tumetaja vitano. Cha kwanza tumesema elimu, cha pili tumesema ni la ilaha illa Allah, cha tatu tumesema ni Mtume swalla salama kuomba maghfira na kuombea waumini wake, cha nne tumesema ni harakati za binadamu tokea nutfa za baba yake zinapohama.
Mimi nimeathirika.
Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqi yakhruju min baini sulbi wa taraibi. Hizo ni katika zile takalubati za binadamu. Lakini pia tukazungumzia maisha ya binadamu baada ya kifo mpaka kufufuliwa kule. Ziko tatu. Leo tutazungumzia elimu kuhusu vitu viwili. Kwanza tutazungumzia herufi za elimu. Herufi za elimu na maana yake. Herufi za elimu na maana yake. Na hapo utakuta hadithi ya mtu ambaye alikwenda kumuuliza Mtume swalla salam maswali, Mtume akamjibu majibu ambayo yeye aliyaona yako tofauti, lakini usahihi wake ni elimu. Alafu tazungumzia malipo ya kumpenda mwanachuoni, malipo ya kuwapenda wenye elimu. Hiyo pia ni sehemu ya elimu. Pale kichwa cha habari kinasema alilmu thalathatu. Alilmu thalathatu, sio elimu ziko tatu. Elimu zina, neno elimu lina herufi tatu. Neno elimu lina herufi tatu. Qala alhukamau, qala alhukamau, wamesema wenye hikma, wenye busara. Lakini hapo anakusudiwa ni Saidina Ali karamallahu wajahu. Kwa hiyo maneno haya yametamkwa na Saidina Ali karamallahu wajahu, ndio kayatamka. Anasema alilmu thalathatu ahrufi, neno ilmu ni herufi tatu. Alilmu thalathatu ahrufi, neno elimu lina herufi tatu. Ni zipi tuzitaje? Amesema
Ainun wa lamun wa mimun.
ainun wa lamun wa mimun. Anasema fashtiqaqu, ufafanuzi, ufafanuzi. Alainu, alaini ile maana ain min al-illiyin, min al-illiyin ina tafsiri daraja na cheo cha juu sana, daraja na cheo cha juu sana. Al-ainu min al-illiyin, aini tafsiri yake tumesema ni
Daraja na cheo cha juu sana.
daraja na cheo ni vitu viwili tofauti. Daraja na cheo, kwa sababu daraja ni daraja, cheo ni rifa, kwa ni vitu viwili tofauti.
Wallami na ile lamu minal lutfi inafafanua upole. Minal lutfi inafafanua upole. Walmimi na ile mimi, walmimi na mimu, minal malaki, minal malaki inasherehesha kufafanua utawala na umiliki, utawala na umiliki. Kwa hiyo utakuta hapo dunia nzima imekusanywa hapo. Ukitaka kuwa na daraja ya juu na cheo cha juu ni kuwa na ilmu, na ukitaka kupata upole wa Allah na viumbe vya Allah uwe na ilmu.
Allahumma salli
Lakini pia ukitaka kumiliki vitu mbalimbali uwe na ilmu.
Allah
Sheikh Juma pale ni fundi wa umeme, anaweza akaingia chumbani kwa rais
dhahir.
na anaweza akasema lete kiti niweke hapa, akapita na cha rais, alafu akapanda kwenye baba. Fundi bomba anaweza kuingia kwenye choo cha president akaona kumbe hapa ndo anashusha mzigo. Elimu inaingia popote.
Allahumma salli ala
Tukiwa tunakwenda tunasikiza taarifa ya habari juzi, kuna mtu mmoja alimuua mtu miaka 40 nyuma, lakini DNA, alikuwa anavuta sigara yule bwana, ilichukuliwa kipande cha sigara kikapimwa, akagundulika ni fulani, miaka 40. Elimu. Leo watu wanapita chini ya ardhi, ni elimu tu. Kwa hiyo elimu ndiyo inaendesha kila kitu. Tumeeleweka hapo?
dhahiri.
Huo ni ufafanuzi wa hizo herufi. Lakini zinafanya kazi gani? Kazi yake ni nini? Anasema falainu, ile ain ambayo tumesema ni daraja ya juu na cheo cha juu, yajurru sahibahu ila illiyin, ile aini ile yajurru sahibahu inampeleka mwenye elimu ila illiyin, kwenye daraja na cheo cha juu.
Allah
Nilipata kusema hapa na narudia tena, siku ya Kiyama ukiwaondoa mitume tu, ukiwaondoa mitume peke yao, watu wote watatamani duniani ingekuwa ni wanachuoni
Allahumma salli ala
kwa daraja. Na mwanachuoni akifa anakuwa kama mwanachuoni ile tulisema wana aina nne. Yule wa kwanza tulisema mwanachuoni gani? Taqi. Akifa anakuwa na daraja zote ukiondoa utume tu. Anakufa akiwa ni shahidi, anakufa akiwa ni walii, anakufa akiwa ni mwombezi, anakufa akiwa ni wa kwanza zile tabaka, zile daraja za kwanza kuingia peponi zile.
Allah.
Wengine wanasema kuna makundi saba, kwenye hayo saba yupo kwenye hizo top 7 hizo yumo,
Allahumma salli ala Muhammad.
na ni watu ambao watapata nafasi ya kuombea watu wengi sana. Tutakuja kuona hapa chini kisa kimoja. Kwa hiyo ile ainu inampeleka ya juru sahibahu, inampeleka mwenye elimu ila iliyini, kwenye daraja ya juu kabisa. Walamu, na ile lamu tajaluhu latifan, inamfanya anakuwa ni mpole na mwenye kuhurumiwa. Walamu, na ile lamu tajaluhu latifan, Inamfanya mwenye elimu kuwa ni mpole na mwenye kuhurumiwa fi dunya wal akhirah. Wapi na wapi? Kwa hiyo hajakosa kitu. Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi alayhi aliulizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa imebaki una siku moja tu ya kufa, yani una leo tu, alafu Mwenyezi Mungu akwambia fanya jambo ambalo unajua litaniridhisha, nakupa nafasi ufanye jambo ambalo unajua litaniridhisha. Akasema akhruju ila talabil ilmi, nitaenda kusoma elimu, nitatoka niende kwa mwalimu akanifundishe elimu, ndio nitakachofanya. So nitaswali, nitatoka siku hiyo ambao Mwenyezi Mungu anambia una moja tu, sasa fanya kitu ambacho unajua mimi naridhika nacho. Anasema nitatoka kwenda kutafuta elimu. Akaulizwa kwa sababu gani? Akasema ndicho kitu pekee duniani kinachotakiwa kuombewa ziada, ndio kitu pekee ambacho kinatakiwa kiombewe ziada. Na akataja aya ile waqul rabbi zidni pamoja kwamba mtume alikuwa ana elimu, lakini aliambiwa huo unasema mara kwa mara Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Sasa mimi cha kuzidisha pale nitaenda kusoma elimu ili niingie kwenye hiyo aya. Elimu. Kwa hiyo itamfanya huyo mtu atakuwa ni latifa fi dunia wala. Na kweli ukienda pale Maka, imamu wa msikiti wa harami ya Maka au Madina anavyopelekwa msikitini, huwezi kubali kama ni imamu. Imamu.
Sallu ala nabii.
Allah. Na kwa elimu ndio mtu anaweza kutawala vitu vyote. Leo mtu anaweza kumamrisha tembo, anamfundisha tembo, nenda kachukue kapo, vuna machungwa, niletee hapa. Elimu. Elimu ndio unaweza kufanya kila kitu. Walmimu, na mimu, tajaluhu, inamfanya mwenye elimu malikan alal khalqi, kuwa ni nani? Malika alal khalqi, kuwa ni nani? Mtawala kwa viumbe vyote. Walmimu, na ile mimu ile, tajaluhu, inamfanya yule mwenye elimu malikan alal khalqi, kuwa ni mtawala kwa viumbe wote. Mtu mmoja ananiambia, unajua ni kwa nini simu za sasa betri haitoki? Nikamwambia sijui. Kanambia betri haitoki kwa sababu simu yako waweze kuipakua. Sema hata ukizima simu, ukaizima simu, lakini ukawa ndani ya mita 5 tokea simu ilipo, kila utakachosema kinasikika. Utaalamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa inna alaikum lahafidhina kiraman ya'lamuna, wana elimu. Hao waandishi hao, pamoja na kwamba ni malaika watukufu, lakini sifa zao ni ilmu. Unaweza kufanya jambo hapa linaloleta harufu mbaya kwa malaika, lakini hata akiwa kule huwa inatokea malaika anaweza kukaa mbali na wewe unaposema uongo. Mtu anaposema uongo, malaika huwa anakimbia kwa sababu kinywa chake huwa kinanuka. Lakini hata wakiwa mita 100, kwa sababu wana elimu, wanakumonita wewe. Naona leo ilmu nasumbua duniani, elimu. Na bado Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na bado watu watagundua vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo mmiliki wa dunia ni mwenye elimu. Ndiyo maana unaona kwa sasa hivi watu matajiri sana ni wenye mitandao, ndio wanaibua kuwa ni matajiri sana, elimu. Sasa tunawekewa akili mnemba, elimu, kitu ambacho kina mapungufu mengi kwenye elimu. Kuna masala mengi yakiulizwa akili mnemba inakosea sana kwenye majibu.
Tena kwa tumeshaona herufi za elimu zinavyofanya kazi, ndio? Tena wayutihi Allahu Taala, na Mwenyezi Mungu anatoa kwa mwenye elimu. Wayutihi Allahu Taala, na anampa Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye elimu, fil ilmi, katika elimu alionayo, bibarakati laini, kwa baraka ile aini ya ilmu, baraka ile anampa nini? Al-izza, utukufu.
Basi.
Al-izza, utukufu. Leo watu wanaona kwamba sasa watu ili kuingilia uchaguzi wa Tanzania lazima mtandao. Zote pap. Leo watu unakwenda benki, unakwenda gesi zingine, ukishasajiliwa pale unaweka dole. Kwa hiyo utafungua mlango kwa dole. Lakini wako watu tayari wameshajua jinsi ya kufungua hata kama umeweka dole. Elimu. Kwa hiyo kwa elimu anampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye elimu kwa elimu yake, bibarakati laini, kwa baraka ile aini, ile ilmu, ile aini ya kwanza, al-izzatu, anampa utukufu na utisho elimu. Wa bibarakati lami, na kwa baraka ile lamu anampa al-latafatu, upole na utulivu. Al-latafatu, upole na utulivu. Al-latafatu, upole na utulivu. Sisi ndio bado tunahangaika tu, lakini watu wenye elimu hawahangaikia riziki. Tuko siku moja kwa shekhe pale, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Anakuja mtu mmoja alikuwa anaitwa Jualaka, kwa wale watu wa Kigoma, alikuwa na gereji nzuri sana Jualaka. Sasa balozi wa Burundi alipeleka gari pale, kwa ikaibiwa redio. Basi tuko pale darasani asubuhi, anakuja marehemu mkewe anamnong'oneza. Maana Jualaka alikuwa ni mtu katika watu ambao walikuwa wanawakirimu sana mashehe. Anamnong'oneza Jualaka yuko hapo ana shida. Akamwambia, mwambie either asubiri au aende, atakuja baadaye. Mtu ambaye anakupa kamnunulia shekhe pikipiki miaka hiyo, mtu ambaye anakula kwako nini hivyo, lakini akamwambia niko darasani, mwambie either asubiri mmalize darasa au aende kabisa aje baadaye. Yule bwana akaona kwenda tena anisubiri. Basi tumesoma tumaliza, namaliza saa 4 kasorobo hivi. Yule bwana anaingia. Bwana pale gereji pale imeibiwa redio na hivi na nini. Sasa na huyu bwana leo hii ndio alikuwa anatakiwa kuja kuchukua gari. Nenda basi, tukiwa kaenda salama, mimi naenda sokoni. Ingekuwa sisi ungeingiza wanafunzi, fulani, nendeni sokoni. Kaambia nenda bwana. Tukiwa kaenda salama kabla la asri, njoo tuone tutasoma dua gani. Basi yule bwana kajiondokea zake. Yule bwana akajiondokea. Basi shekhe kaenda zake sokoni, kaemea na kuemea, karudi na nini. Basi baada ya dhuhuri alimwambia tuonane kabla la asr. Baada ya dhuhuri bwana anakuja asema, Sheikh, nimerudishwa. Redio imerudishwa. Sasa basi inshallah. Watu wa elimu hawasumbukaji. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalingundi. Watu wa Kigoma wanamjua. Alikuja kusumbua sumbua sana vijana kwa kamata kamata. Sheikh akamwita akamwambia, bwana, hawa vijana hapa si ndio kwao sasa. Sasa mara unakamata unatia ndani na nini, sisi ndio wazazi wao bwana, acha mtindo. Yule bwana akapoa. Baadaye akalianzisha. Akamwita, bwana, sasa wewe naona hutufai kuishi hapa. Wewe ni mkorofi wewe. Sasa insha Allah nenda kwa wakorofi wenzako kule mtakorofishana.
Haikupita wiki akahamishwa kupelekwa Mara. Alikaa wiki mbili akapigwa mshale na Wakuria akafa. Watu wenye elimu wasumbukaji. Anza kukaa tu hapa nini, akaliita jini moja hivi, nipe 300,000, likaja vuna 300,000 hizi. Lakini hayo huwa yaonyeshaji. Kwa hiyo kwa bei ile, kwa aina anapata Isa tukufu, na kwa bei wa bibarakati lami, na baraka lamu anapata alatafatu, upole na kunyenyekewa. Na tawala nyingi zimepata shida duniani baada ya kudharau wanachuoni. Moja ni Somalia.
Allah dhahir
Moja ni Somalia.
dhahir Sheikh.
Wako watu walidharau koo fulani, na hiyo koo waliodharauliwa ni wanachuoni wao. Kwa hiyo watatafunana hivyo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotaka. Wa barakatil mimi, na kwa baraka ya mimu anapewa nini? Almahabata walmalaamatu walmalaamata. Wa bibarakatil mimi, na kwa baraka ya mimu almahabbata, anapata kupendwa na viumbe wote, walmalaamata, na mkusanyiko wa kheri nyingi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Viumbe wote watakuwa wanampenda. Nikisema wote wote wema, sio wote wote na waovu. Mbona mitume walihangaishwa sana? Walihangaishwa na waovu, lakini watu wema wanyenyekea. Na sisi tumekuja kuona mashaka zetu, sisi wazazi wetu walikuwa wananyenyekea sana. Mimi baba yangu alikuwa ni mkulima, akienda kwa shekha na puruni ile migazi, anabeba ngazi analeta bure tu. Shekha bure. Sisi tunakwenda kwa shekhe tunafua nini nini. Leo nani anafanya hivyo? Kwa sababu mashekhe wenyewe hata mashekhe wenyewe inawezekana hawapo. Nimeeleweka eh? Hiyo ni zile herufi zetu tatu. Herufi tatu zile. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, wanaweza kulingana watu wenye kujua elimu na wasiojua kweli? Hawalingani. Hata ila anasema katika shahada ambayo Mwenyezi Mungu ametoa shahada mwenyewe kwenye Qur'ani, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, alafu wal malaikatu, alafu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Hata Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi, wenye kumwogopa Mungu ni wale waliosoma. Mungu mwenyewe anasema wale waliosoma ndio wananijua mimi. Sisi wengine tuna mbwela mbwela. Haya, teremka chini ya mstari pale, kule chini kuna namba moja pale, akhrajahu al-Hakim wa Tirmidhi fi Nawadi al-Usuli, pale namba moja hapo. Kama ukienda kwenye kitabu kinachoitwa Nawadi al-Usuli, mimi alhamdulillah nimebarikiwa nazo juzu tatu hizo. Na ukienda kwenye kitabu cha Ibn Abdul Barri katika Babu al-Ilmi, na hizo ziko juzu 4, utakuta kuna hadithi min hadithi Anas radhiallahu anhu inasimuliwa pia. Tunaingia kitabu kingine hicho, inasimuliwa hadithi ya Anas radhiallahu anhu. Tunamjua ni Anas bin nani huyo? Anas bin Malik. Bilafdhi, hadithi imekuja kwa tamko hili: jaa rajulu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, alikuja mtu kwa mtume, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Jamani, akitajwa rasulu lazima kumsalia. Albakhilu man dhukirtu indahu, akitajwa rasuli ametajwa, akitajwa Muhammad ametajwa. Jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Faqala, yule mtu akauliza. Faqala, yule mtu akauliza, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayul amali afdali, ayul amali afdali. Na mna kusema ayul amali afdalu, naweza kuingia hapo. Ni matendo gani ambayo ni bora sana? Ayul amali afdal, Ni matendo gani ambayo ni bora sana? Tunazungumzia kwenye ile aya fa'lam, tuko hapo. Ni matendo gani? Anauliza matendo, eh? Amali si matendo au amali ni maneno? Matendo. Anauliza, ni matendo gani bora sana? Qala, akafanyaje?
Kamjibu Mtume Muhammad.
Nani anajibu? Akamwambia nini? Alilmu billahi azza wa jalla. Matendo mema ni kusoma elimu na kumjua Mwenyezi Mungu mwenye cheo na utukufu. Matendo mema, alilmu billahi azza wa jalla, ni kuwa na elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na dini yake. Na ndiyo maana aya ya kwanza ni ikra, ni kusoma, ndiyo matendo mema. Qala, akafanyaje? Yule jamaa akaona, sasa mtume mbona kakwepa swali? Mbona amekwepa? Akauliza tena, ya Rasulullah, ayul amali afdal? Yaani ana maana anajua kama mtume hajaelewa swali hivi. Ni amali gani bora? Ameshajibiwa, amali bora ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yake, hiyo ndiyo bora. Qala, akauliza tena, ya Rasulullah, ayul amali afdal, amali gani ni bora? Qala, mtume akafanyaje?
Kamjibu alilmu billah.
Akasemaje? Alilmu billahi. Yani yule ajua mtume hajaelewa, labda nimuulize tena nirudie. So, alilmu billahi ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na dini yake. Qala, akafanyaje?
Kauliza tena,
Ya Rasulullah. Sasa ndo anafafanua sasa. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, as'aluka anil amali, mimi ninakuuliza nini? Amali, matendo, nakuuliza matendo ya Rasulullah. Watukhbiruni anil ilmi, lakini wewe unanieleza mambo ya Mtume, mimi nakuuliza matendo bana, afu unajibu kitu kingine. Anajua hapa mtume hajaelewa. As'aluka anil amal, mimi ninakuuliza matendo gani bora. Watukhbiruni anil ilmi, alafu wewe unaniambia elimu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akakunjuka sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunjuka, akamwambia inna qalila al-amali, hakika matendo ya ibada machache.
Sallallahu
Inna qalila al-amal, hakika matendo machache, yanfa'u ma'al ilmi, yanfa'u ma'al ilmi, huwa yanatoa manufaa yakiwa na nini? Na elimu.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli ala sayyidina. Wewe fanya zako tu ile la ilaha illallah mara 100 kwa siku, lakini uifanye kitaalamu. Ni bora kwa mtu anasema la ilaha illallah mara 1000 mara 10,000, lakini hana nini? Utaalamu. Alimalizia hapo? Hakumaliza. Akasema wa inna kathira al-amal, na hakika matendo mengi, la yanfa'u ma'al jahali, hayafai pamoja na nini? Na ujinga.
Allahumma salli ala
Wa inna kathira al-amal, hakika matendo mengi, la yanfa'u ma'al jahali, hayafai chochote kama unayafanya na ujinga ujinga. Nimeeleweka? Haya. Kwa sisi ukae tu subhanallah bihamdi subhanallah alazim subhanallah, hata kuijua uijui. Unazidiwa na mtu ambaye atasabi hizo 10 tu, lakini anajua subhanallah ni nini wa bihamdi ni nini. Nazidiwa. Jazau mahabbati ulama, kifungu cha pili yo. Jazau mahabbati ulama, malipo kwa mapenzi ya kuwapenda wanani? Wanachuoni, malipo yake. Qala fi Minhaju, imeelezwa katika Minhaju, kitabu hicho Minhajul Mutaallim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Anasema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, mmepaona eh? Inna Allaha ta'ala, kama Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhasibu abdan, Atamuhesabu mja siku ya Kiyama. Yuhasibu abdan, atamuhesabu mja siku ya Kiyama. Fayajihu sayiatuhu sanatihi, yatazidi mabaya yake kuzidi mema yake. Fayarjihu sayiatuhu ala hasanatihi, yatazidi, yatakuwa mengi mabaya yake kuliko mema. Jamani, hii elimu tunaipuuzia hii. Unakaa hata ufiki nyumbani kwa shekhe hata kusalimia tu mwezi. Mnakutana msikitini, shekhe tena umekuwa vipi, nilikuwa na shida. Msikitini. Fayamura bihi ila nar, ataamrishwa apelekwe mtu huyo kwenda wapi? Motoni. Anapelekwa motoni kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Matendo mabaya
Matendo mabaya ni mengi kuliko mema.
mema.
Sio kwamba yamelingana, mabaya ndio mengi kweli kweli. Basi fayamura bihi ila nar, Mwenyezi Mungu ataamrisha mpelekeni motoni huyo. Fa idha dhahabu bihi ila nari, fa idha dhahabu bihi, watakapokuwa wanaenda naye ila nari, motoni, wanakwenda safufu, wako mkuyuni kule, shatoa kitangili, wako mkuyuni. Fa idha dhahabu bihi ila nari, watakapokuwa wanakwenda naye motoni, yaqulu Allahu ta'ala li Jibril alayhi salam, Mwenyezi Mungu mtukufu atasema kumwambia nani? Jibril. Jamaa wanampeleka kasi, wameshakwenda hivi, wako Shinyanga hivi, alafu moto ndio uko Singida. Basi yaqulu Allahu ta'ala li Jibril, Mwenyezi Mungu atamwambia Jibril alayhi salam, adriki abdi, hebu nenda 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 kaziwie mja wangu, nenda kamziwie mja wangu, nenda wahi. Adriki abdi, nenda kamziwie mja wangu, nenda haraka. Wasaluhu, ukishafika pale mwambie jamani, nimetumwa na Mungu, hebu simameni msafara, simamisheni msafara. Na kwa sababu Jibril ndio mkubwa wa malaika wote, itabidi watie kamanda. Ambia nenda kasimamishe msafara, alafu wasaluhu, umuulize yule mja wangu ambaye mabaya yake ni mengi kuliko mema, na anapelekwa wapi? Motoni. Muulize hivi, hal jalasa ma'al ulamai fi baiti wahidi fi dari dunya? Hal jalasa ma'al ulamai, hivi alipata kukaa na wanachuoni, kukaa nao tu? Alipata kukaa, yani uambie wale malaika wasimpeleke, wasimame, alafu mtwange ili swali. Hal jalasa ma'al ulamai, hivi alipata kukaa na wanachuoni fi baiti wahidin, hata nyumba moja tu, yani hata mwanachuoni mmoja tu, fi dari dunia, katika nyumba ya dunia kule kabla haijatoka. Fa aghfiru lahu, ili nimsamehe. Hii ni ubora wa elimu. Jamani, nakwenda haraka sana au?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja? Fayasaluhu, Jibril atakwenda, atafika pale kasi. Sababu jamani, simamisheni. Mwenyezi Mungu anasema msimpeleke kwanza nimpige maswali huyu. Eh bana, Mungu anasema hivi, hivi duniani wewe ulipata kukaa hata kwenye nyumba ya mwanachuoni mmoja tu duniani kule? Fayaqulu, atasema mimi nilikuwa sina tabia.
La.
Kwani ukana mwanachuoni? Kupoteza muda. Ha nini sasa? Hana kwa mwanachuoni mimi. Nikose ukana kuna matajiri, kukose kago na wana Simba wana Yanga. Na nini? Kijiwe changu mimi nilikuwa na Yanga na Simba bana. Mwanachuoni ndio kijiwe. Fayaqulu la. Atasema sijapata nikufanya. Fayaqulu Allah Ta'ala li Jibril alayhi salam. Si msafara umesimama kule. Jibril Mwenyezi Mungu atamtupia, atamwambia Jibril pale pale. Fayaqulu Allah Ta'ala li Jibril alayhi salam, atasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia Jibril juu lake amani, isaluhu, muulize tena, al ahabba aliman fi dunya,
Sallu ala nabii Muhammad.
hal ahabba alima Fi dunia alipata kufanyaje?
Kumpenda tu.
Alipata hata kumpenda mwanachuoni, alipata kumpenda mwana, hawezi kwenda kukaa naye sawa, lakini hata kwenye moyo wake alikuwa na mapenzi ya mwanachuoni fulani, kwamba mimi fulani, mimi bana, mimi hamnioni kwenye darasa, lakini bwana mimi bana, alishapata kufanya hivyo. Fasaluhu, Jibril atafanyaje?
Atamuuliza.
Atamuuliza, bana, Mungu ameniambia nikuulize bana, hivi wewe ukupata ukana mwanachuoni sawa, hivi hata mapenzi hata kumpenda mwanachuoni ukupata hata kumpenda penda? Fayaqulu kumpenda mwanachuoni ndio nini?
La.
Mimi nilikuwa napenda mademu mwanachuoni, mademu. Mimi nilikuwa napenda TikTok. Waqala ta'ala li Jibril, wamesimama, msafara umesimama pale. Mwenyezi Mungu pia atamwambia Jibril mara ngapi?
Mara tatu.
Isaluhu, muulize tena, hal lahu sadiqun, hivi duniani huyu alikuwa na rafiki? Yeye alikuwa na rafiki yuhibbu ulamaa, yule rafiki anayewapenda wanachuoni.
Anayewapenda.
Yeye alikuwa hakai na wanachuoni, yeye alikuwa hapendi wanachuoni. Je, yeye alikuwa na rafiki ambaye rafiki yake ndo anawapenda wanachuoni? Alikuwa naye? Faaghfiru lahu, nimsamehe tu kwa hiyo. Na ndio maana huwa anasema kiyama tutawahitajia kina Abubakar, tutawahitajia. Hal lahu sadiqu yuhibbu ulama, hivi alipata hata kuwa na rafiki ambaye alikuwa anapenda wanachuoni? Faghafiru lahu, nimsamehe. Fayasaluhu, Jibril atafanyaje? Atamwambia bwana, sasa wewe ulikuwa ukai na wanachuoni, wewe ulikuwa huwapendi, hivi ulipata kuwa hata na rafiki hivi anawapenda wanachuoni? Fayaqulu bala, atasema nilikuwa naye.
Bala.
Faqul bala, rafiki ambaye alikuwa anapenda wanachuoni nilikuwa naye fulani. Yule kwa wanachuoni, hatari bwana. Mimi namkumbuka mpaka leo marehemu Sheikh Kasim Kambarage, mnamfahamu eh? Kasim Omar, Kasim Nyiraheko, ndiye mtu ambaye alinisaidia angalau kufundisha safina huko nyuma. Aliniambia, Shekhe, nataka uniambie matumizi yako ya kawaida. Basi ndio nikakaa sasa hiyo miaka angalau kufundisha fundisha. Kisafiri itakuwa ziada. Na ndiyo mtu ambaye nimeenda Dar es Salaam nikakuta kapiga rangi nyumba nzima bila kuniambia. Rangi nyumba nzima. Nafika hivi naingia, mke wangu ananiambia, mbona karibu mume wangu. Nyumba wiki ilikuwa safari yangu ni wiki moja. Kapiga rangi nyumba nzima na ceiling board yote. Ndio mtu ambaye nimeenda pale huduma nanunua misumari ya bati. Nimekaa pale, kumbe yuko nyuma yangu, mimi simuoni. Namaliza sasa bei gani nataka we toka hapa, hebu nenda, watafanyaje? Huyu ndio anataka kuwalipeni nyie. Nenda bwana. Yuko kwa mzee Hassan Masoli hapa Ghana. Nimekaa hata nusu saa, saa moja haijafika, naona gari limekuja na misumari inashushwa. Sijui hata sentano. Huyu mnafikiria yuko wapi kwa sasa? Mnafikiria yuko wapi? Kwa maelezo ya hadithi. Sasa sisi kazi yetu ni kuwashughulisha tu wanachuoni. Uende kwa shekha kununulie soda, kumpikie chai, afanye. Tutakuja kujuta. Kwa Mwenyezi Mungu atawaambia hivi, alikuwa na rafiki ambaye rafiki yake ana tabia gani? Ana tabia ya kuwapenda wanachuoni. Fayaqulu, baada sema nilikuwa naye huyo, huyo nilikuwa naye huyo. Fulanu li sadiqi, fulani atamtaja, fulani ndio alikuwa rafiki yangu. Wa huwa yajlisu ma ulama wa yuhibbuhu, na yeye alikuwa anakaa na wanachuoni na akiwapenda huyo. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atasema ghafartu laka lidhalika, nimekusamehe wewe kwa sababu ya urafiki yako kuwapenda, ndio nimekusamehe wewe.
Sallu ala rasuli Muhammad.
Swalini Mtume kwanza.
Allahumma salli. Tunaona ile jinsi inavyofanya kazi eh? Qila, tumalizie qila inasema aljahiluna wajinga, aljahiluna wajinga, ndio ilikuwa nasema jana hiyo. Amwatun qabla mautihim, wajinga ni wafu kabla ya ufu wao.
Mtu ambaye anaswali swala haelewi nguzo vizuri, mtu ambaye mpaka leo hajui alhamdu kiswali chake inasomwa inasema nini. Shida. Aljahiluna, wajinga, amwatun qabla mautihim, ni wafu kabla ya kufa kwao. Walalimuna, na watu wasomi, wa imatu, na hata kama wakifa, fa ahyau, bado wako.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa fil jahli, na katika ujinga, mautu kabla mauti li ahlihi, kifo kimeshamuua yeye kabla hawajafa jamaa zake. Fa ajsamuhum qabla alquburi quburu, na viwili vya wajinga kabla hawajaingia makaburini, viwili vyao ni nini? Makaburi tayari. Mtakaa mtanani. Tunapoteza katasi pia, siku nyingine mnakaa hivi group, alafu mnaambia hebu bwana, hebu tafsiri alafu tuone maana yake. Hivi unadadavua vitu vingine, viko vitu vya kudadavua. Nakumbusha kesho tukio anasema, na niliuza swali ndani ya talqini kuna la ilaha illallah tatu. Kesho tukio haya. Katibu, mbona unainua jicho? Au ulikuwa umesahau swali? Ulikuwa umesahau eh? Haya. Darasa letu linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu. Sheikh Isa, unaona wanachuoni jinsi walivyo? Naam. Sasa kesho tukiwa hana salama tutazungumzia insha Allah taala elimu na mali, kipi bora na kwa sababu zipi? Tukimaliza hapo kesho kuta tukiwa hana salama, sasa ndio tunaanza fadlu la ilaha illa Allah, ubora wa la ilaha illa Allah. Haya. Naam. Tuna kama dakika 4 za maswali.
Naam, Allah akuhifadhi. Tulisoma, ulituambia jana kuhusu wanachuoni wale watano.
Naam. Kuna mtu anauliza kusubiri. Naam.
Ulitufahamisha kuhusu wanachuoni watano, wanne.
Wanne.
Sasa ni mwanachuoni yupi anayezungumzwa katika hadithi hizi?
Ni yule wa kwanza. Ni yule wa kwanza, alimu taqi, alimu din, mwanachuoni wa dini, yuko kwa ajili ya dini, hayuko kwa ajili ya dola, hayuko kwa ajili ya watu, wala hayuko kwa ajili ya nafsi yake, yuko kwa ajili ya dini. Huyo ndio anayezungumzwa hapa, ndio anapaswa kupendwa huyo. Naam, Sheikh Hassan.
Naam, assalamu taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Shekhe, mimi maswali yangu mawili madogo.
Naam.
La kwanza pale kwenye kutafsiri la ilaha illa Allah, kuna watu wengine huwa wanatoa challenge, useme hakuna mola, sema yani apasai kuabudiwa. Kusema ile hakuna mola tayari ni katika makosa.
Wanasema usemeje?
La ilaha illa Allah, yani hapana mola apasai kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa kusema hapana mola ina maana hii ni kosa.
Sasa usemeje?
Yani hakusema hakuna mola apasai kuabudiwa, yani wanasema huwa ni kosa. Yani unaposema ashhadu an la ilaha illallah, hakuna mola apasai kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa wanasema useme
Wako watu wanaabudu sanamu na wanaita ni Mola. Hata Qur'ani inathibitisha hivyo. Wameweka masanamu kuwa ni Mola. Na hata Qur'ani inasema ni nani mpotevu kuliko ambaye kafanya matamanio yake ndio Mola wake? Sasa hicho anachoabudu hicho hakina haki ya kuabudiwa. Ndiyo maana tutakuja kuona huko nguzo za la ilaha illallah ziko mbili. Ziko nguzo mbili, anafyu wa ithbat. Anafyu wal ithbat, ukatae alafu uje kuthibitisha. Au ile la ina maana gani? Ile ni la harfu nafi, ni harfu nafi ya kukataa.
sasa sema utafsiri hapana.